Na nchi jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi, washenzi sana, shenzi sana nyinyi. Msifanye mchezo wa karata na maisha ya wananchi, msibahatishe. Siasa haibahatishwi, msibahatishe. Mimi mwaka wa 2014 nilikuwa mtu wa kwanza kuambia huyu kijana anaitwa William Samoei Ruto sio sawa. Na nyinyi mko, nyinyi wengi ni vijana, mko hapa mnamfuata, mtajuta kama mtafanya makosa. Niliambia Uhuru Kenyatta, nikamwambia huyu mtu si sawa, akasema this is my deputy. Sasa ameingia ndani ya kitanda chake, anangojea mama wa kwanza wa taifa aingie huko. Na tukiwa kwa matanga ya baba ya mama ya Musalia, niliambia Uhuru, toka nje wewe, ongoza nchi kama wanaume wenzako waliokutangulia. Na mimi furaha yangu, na ninasema na ninarudia, bado sijaona dalili yoyote itakayomfanya huyo kijana awe rais, kwa ajili msimamo wake hauambatani na dini yeyote, ambao unasema kama si yeye hamna mwingine, na ukisimama mbele yake anguke na wewe, na Mungu hawezi kubali hayo. Sisi kama wafanyikazi tumesimama kidete, tunasema ni lazima tupate BBI for our own job security. Pili, ni lazima niwaambie ukweli, kiongozi yeyote ambaye anaweza kuharibu uchumi wa nchi, uchumi huu mnalia, namsikia kule kwetu Musalia anasema ajenda yake ni uchumi, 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 na hasemi ni nani aliharibu uchumi. Aliyeharibu uchumi si mwingine ni William Samoei Ruto. Mimi nilikosana na yeye akitaka kuchukua pesa ya wafanyikazi kule NSSF. NHIF walikula yote na hakuna institution hawakuingia. Na mimi naambianga nyinyi, fanyeni makosa mwezi wa 8 mwaka ujao, mfanye makosa, atabeba ile Central Bank ya Kenya kwa mgongo, hamtaiona. Mungu mmoja, mimi nawaambia nyinyi, naona akikuja mnasherekea, mnasema ndio, ati sisi ni hustler. Nani anataka azae mtoto yake awe hustler? Usiite mtoto yangu hustler. Kama unataka kuita yako, kama wewe unafikiria jina la hustler ni mzuri, wewe mwenyewe uwe hustler na utaona mambo ya hustler na utatoka kwa hiyo hustler. Kila mtu anataka mtoto yake awe sawasawa, mtoto yake apate kazi sawasawa. Hapa Tana River kuna uwanja mkubwa, kuna nafasi ya viwanda viletwe hapa, wajenge, walete Dubai hapa, vijana wapate kazi. Ile High Court ilifanya siasa na mambo ya BBI, na sidhani kama Court of Appeal itafanya siasa na mambo ya BBI. Na BBI ikitoka, mimi nitarudi hapa na sisi tuko hapa. BBI ndio ina guarantee sisi amani. Na Mheshimiwa Raila, unataka uambie Ruto, Ruto atashindwa na hatakubali ameshindwa, na yeye ndiye ataleta fujo. Saa hii anatafuta urafiki na nchi jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi, washenzi sana, shenzi sana nyinyi.
Jana nilikuwa nasikia wanatupika ati, oh, hawa wanataka kubadilisha katiba ili wapate vyeo. Mbona wanazunguka hapa Kilifi kama watafuti cheo? Si aende akae kwake huko Sugoi. Kitu gani inamleta hapa Majengo kama sio kutafuta cheo? Unajua ujinga kama hiyo nikisikia ndio nakasirika hata. Naweza ongea hata Kijaluo hapa sasa. Ati anatafuta, ati wale wanazunguka, Raila sijui anazunguka anatafuta cheo. Sijui wewe kitu gani imekutoa kwako Eldoret kuja hapa Kilifi kama sio kutafuta cheo? Na wewe tena unazunguka na mama ya watu.
Nimekutana na Owen Baya na wengine ambayo wamechaguliwa kwa ODM. Siku ya mwisho Aisha Jumwa aliniambia ya kwamba yeye anaenda kwa serikali. Ati anasema anaenda kutembea na deputy president ambaye ni deputy ya Uhuru, na mimi nataka niingie kwa serikali. Nimeambia unaenda kutafuta nini kwa serikali? Anasema naenda kutafuta maendeleo. Oh, unaenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Nataka nisaidie watu wangu wa Kilifi. Sasa nimeuliza leo asubuhi hapa kwa chai, Aisha ameleta maendeleo gani baada ya kwenda kwa serikali ya deputy president? Nimeambia hakuna chochote ambayo imefika hapa. Ile imefika hapa ni majonzi tu, kifo ya Ngumbau Jola peke yake ndio imefika hapa Kilifi. Hakuna ingine ambayo imefika hapa Kilifi. Wakati Uhuru Kenyatta amekuja hapa, amezindua barabara ya kwenda Sala Gate, amezindua barabara ya kwenda Bamba. Yeye na deputy president ni kutembea hapa tu na kugeuza makiuno na vitu vingine kama hivyo hapa. Jana nimesikia walikuwa hapa Kilifi Majengo. Nimesikia huyu deputy president akisema tunataka kubadilisha mazungumzo, tunataka kubadilisha mjadala. Mjadala lazima iwe ya mtu ya chini, lazima iwe mtu ya mjadala iwe ya uchumi, iwe sijui nini. Amekaa kama deputy president ya Kenya mwaka 8. Leo ndio amegundua lazima abadilishe mjadala hapa Kilifi. Mbona hakubadilisha kuanzia mwaka 2013 mpaka leo? Leo ndio amegundua ya kwamba anaweza badilisha mjadala. Unajua wakati ya uchaguzi ikifika kuna manabii wa uongo ambayo wanakuja wengi sana. Manabii wa uongo kama huyu William Ruto huyo. Na unajua huyu Aisha mimi nimemwonea huruma. Unajua huwezi kwenda kwa njia ambaye ni njia shetani, njia ambaye haieleweki. Hata kama unasema kiuno kina kazi, hata kiuno inafaa ikuwe na matunda na mazao. Huwezi kuzungusha kiuno bila manufaa yoyote hiyo. Hiyo ni hasara kubwa kwa watu ya Kilifi. Sikia maneno? Lazima izae matunda, lazima ilete manufaa. Huwezi kuzungusha tu bure namna hiyo tu. Hiyo ni hasara kubwa sana. Sasa huyu jamaa anakuja hapa, anazunguka, anazunguka, ati anasema nataka kusaidia wanyonge, nataka kusaidia maskini, nataka kusaidia sijui nani. Mwaka hizi 8 yote alikuwa katika serikali, katika kiwango ya deputy president. Aisha alituacha akisema anaenda kwa serikali. Amelete nini hapa Kilifi? Niambie mradi mmoja hata mmoja ambaye wamelete. Wacha hii pesa ndogo ndogo hii wanapeana hapa, hii handout hii ambayo wanapeana watu. Hiyo ni pesa yetu ambayo inafaa tukule. Lakini kama watu ya serikali wamelete nini hata project moja ya kusaidia wananchi ya Kilifi hapa? Sasa yule mtu atatusaidia. Kwanza Mwenyezi Mungu atatusaidia. Baada ya Mungu, yule mtu atakomboa nchi yetu, ambaye atakuja kusaidia sisi kama wananchi ya Kenya. Tukiwa popote hapa Kenya, tuwe Migori, tuwe Busia, tuwe Kakamega, tuwe Mandera, Garissa, Kilifi, Mombasa, ni Raila Amolo